Je, baina swala tarawehe na swala ya ishai, bila shaka twajua swala tatu hizi huwezi kuziswali kama hujaswali isha. Swala tatu haziswaliki bila swala tatu bila ya swala ya isha haziswaliki. Kwa maana ni lazima mwanzo uswali isha, na isha yenyewe umeiswali kisawasawa, yani iwe imeswihi. Swala ya tarawehe, swala ya qiyamul laili, swala ya tahajjudi. Na wengine wakwambia hakuna tofauti baina qiyamul laili na tahajjudi. Sawa, hakuna tofauti, lakini mimi nakwambia haiwi tahajjudi bila kulala, haiwezi kuwa tahajjudi bila. Kwa hiyo sasa ile swala utakao kuiswali baada ya isha na wewe hukulala, sijui utaipa jina gani. Mimi nimeipa jina yaitwa ni nini? Qiyamu. Sasa wewe izengelee jina uipe. Ukishakuelewa maelezo haya utajua kwamba kuna tahajjudi, kuna na qiyamu leili, kuna na witri. Lakini kwa ufupi, kila tahajjudi ni qiyamu leili, lakini si kila qiyamu leili ni, kwa sababu tahajjudi yataka kulala, qiyamu leili haihitaji. Sasa je, suala ni lazima nikiswali isha ni swali witri au naweza kuswali isha kisha witri baadaye? Haina sharti, bal kwa taimu zetu za siku hizi mimi naweza kuswali isha nikalala mpaka saa 10:30 nikainuka nikaswali tahajjudi nikamalizia na witri. Narudia tena, sisi siku hizi ikifika 11, saa 11 ya alfajiri, uzuri hapo sasa usiswali, usile, uzuri usile, usiswali, mtaje Mwenyezi Mungu, usile usiswali. Lakini kabla hapo saa 11 waweza kuswali tahajjudi, waweza kuswali witri. Na uzuri uswali tahajjudi, mwisho umalizie witri, hata kama ni ile moja tu iweke hapo. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba witri na isha zifanye nini, zifuatane wala ziambatane. Si ndio alikuwa swala lako ni hilo? Na je, baina isha na tarawih lazima ziambatane? La, waweza kuswali isha saa 2, tarawih ukaiswali saa ngapi? Saa 4. Saa 2 ukaenda ukalala, saa 6 ukainuka ukaswali tarawih, hakuna neno. Si lazima kwamba ukimaliza isha anza, la, waweza ukaswali isha ukalala. Kanena kwa nini? Watanlala, nimeinuka. Falakal murad, sikuinuka, imekula kwangu. Manake si kama kula kwako isha, au sio? Kula tarawehe kwako si kama kula isha. Sasa umelala ukiinuka saa 8 swali tarawehe. Ya saa 8 alokuambia saa 8 haifai tarawehe, ndo nzuri hiyo ya saa 8. Tumefahamu? Kwa hiyo si lazima, hakuna lazima ya swala ya baada ya isha kwamba ni lazima ziambatane, hakuna hiyo. Naam.